Sema Baba, haleluya, kubarikiwa. Inua mikono yote juu tumwambie Baba, usiponibariki Baba naomba Baba ukabadilisha Yakobo jina.
Angalia Baba, angalia. Nasema angalia Baba, angalia. Nasema angalia. Una macho ya huruma Yesu Mungu Baba, angalia Baba. Umetukuka Adonai Baba, angalia Baba. Hata Jina la Yesu tunakushukuru mchana wa leo, tunasema ni asante kwa ibada. Tumeabudu, pokea maabudu yetu. Tunapoenda kusifu Mungu, tunaita malaika wako washuke mahali hapa. Tuongoze kwa kila jambo. Kwa jina la Yesu aliyeamini sema amen. Weka mikono juu, pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri jameni. Wapi makofi mazuri kwa Yesu?
Hallelujah. Makofi ya juu, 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 makofi ya juu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu jameni. Kwa Yesu kuna raha. Shangwe haleluya, shangwe haleluya. Oh, shangwe haleluya, shangwe haleluya. Oh, shangwe ni kusifu, shangwe haleluya. Oh, shangwe ni kusifu, shangwe haleluya. Oh, mbinguni hakuna shida, shangwe haleluya. Oh, mbinguni hakuna magonjwa, shangwe haleluya. Oh, mbinguni hakuna chuki, shangwe haleluya. Oh, mbinguni ni upendo, shangwe haleluya. Oh, mbinguni ni kusifu, shangwe haleluya. Oh, shangwe haleluya, shangwe haleluya. Oh, Baba, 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 pokea sifa. Oh, Baba, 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 pokea sifa. Oh, kwa kuwa umenihifadhi, Baba, pokea sifa. Oh, na tena umenilinda, Baba, pokea sifa. Oh, na tena unanipenda, Maulana, pokea sifa. Oh, na tena umewahifadhi, Baba, pokea sifa. Oh, na tena tunajenga, Baba, pokea sifa. Oh, na tena utatubariki, Baba, pokea sifa. Oh, lazima tukujenge, Baba, pokea sifa. Oh, Baba, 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 Baba. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu jameni. Rukia Yesu kidogo jameni. Ruka, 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 ruka. Jameni wapendwa, hata kama sauti haiwafurahishi, simufurahia tu Jehova beat, vyombo jinsi zinavyopigwa na muende na hiyo biti jameni. Ruka, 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 ruka. Baba yangu unanishangaza sana. Licha ya kukaa chini ya vifungo miaka mingi, umetuwezesha kukujengea madhabahu. Nani kama wewe Jehova? Waliopinga wajua ya kwamba kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Yale inakaa kama mazito kwetu sisi binadamu, kwake Jehova inawezekana. Jehova wanishangaza sana. Haleluya. Baba yangu wanishangaza Baba. Baba yangu wanishangaza Baba. Baba yangu wanishangaza Baba.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Wapi vigelegele kwa Yesu jameni? Weka mikono, pigia Yesu makofi. Piga, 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 piga. Bwana wa mabwana umeinuliwa, mataifa yote yanakuinamia. Baba, haye, haye. Ha, Bwana wa mabwana umeinuliwa, mataifa yote yanakuinamia. Baba umeinuliwa. Baba, nasema Bwana wa majeshi tunakuinua, mataifa yote yanakuinamia. Baba umeinuliwa Yesu Baba. Oh. Ah, Bwana wa majeshi tunakuinua, washirika wote wanakuinamia. Umeinuliwa Baba. Aye. Ah, Bwana wa miujiza umeinuliwa, mataifa yote yanakuinamia. Baba, Baba, aye. Oh, mataifa yote, ah, mataifa yote, ah, mataifa yote, ah, mataifa yote, Baba, mataifa yote, ah, mataifa yote, ah, mataifa yote. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Wapi vigelegele, vigelegele? Peperusha mikono kwa Yesu jameni. Peperusha, peperusha, peperusha. Ah, fuatilia, fuatilia neno lako Bwana uitimize. Baba, fuatilia neno lako. Ah, fuatilia, fuatilia neno lako Bwana uitimize. Baba, Baba, ah, fuatilia, fuatilia neno lako Bwana uitimize. Baba, neno lako Bwana. Oh, kwa hili neno pokea gari lako, kwa hili neno pokea nyumba yako, kwa hili neno pokea nguo nzuri, kwa hili neno pokea pesa zako. Utatembea juu ya wivu wao, utatembea juu ya wivu wao, utatembea juu ya wivu wao, utatembea juu ya wivu mama, utatembea juu ya wivu wao. Fuatilia, fuatilia neno lako Bwana uitimize. Haya, neno lako Bwana. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jameni? Weka mikono, mikono, mikono kwa Yesu. Peperusha mikono kila moja. Peperusha mikono. Wacha nikufunze kitu. Hii unacheza hivi namna hii tu. Kila moja nipatie. Wewe si ukanyange, uko na miguu. Kuna mtu ana moja. Kuna mtu hata ana miguu. Twende. Wewe. Wapi shangwe na vigelegele, vigelegele, vigelegele. Ongeza kidogo jameni. Wewe tutaimba, ongeza kidogo. Ongeza kidogo jameni. Nihesabie. 1, 2, 3, alafu unazunguka. 1, 2, 3. Wewe unazunguka jameni. Ongeza. 1, 2, Juu, luka juu, luka juu, twende juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, twende juu, ruka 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 juu. Luwe, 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 luwe. Ah, luwe, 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 luwe. Ah, luwe, luwe, Yesu luwe. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haya, twende namna hii. Wapi kelele ya Wagikuyu? E moyo Yesu, e moyo. Aye, e moyo Yesu. Nekaderaina. Ah, atonaga thĩinĩ wa kanitha. Aye, kanitha ũkarũgĩra Jesu. Atonaga thĩinĩ wa mũhunjia. Agasusha marĩa makathi. Aye, wewe rukia Yesu jameni. Ate Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Aye, aye, mologera arugĩrwo, eh. Wewe rukia Yesu. Aye, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Wapi vigelegele? Waneenie na ana Mwĩai, wamwĩa mwakanĩ no nginya ngone. Syathĩ na mavinda si mokonĩ maku, Asa neteelete onakwa nĩkwone. Waneenie na ana Mwĩai, wamwĩa mwakanĩ no nginya ngone. Syathĩ na mavinda si mokonĩ maku, Asa neteelete onakwa nĩkwone. Aiye, aiye, leto nakwa nĩkwone.
I know the name of this man.
Basi pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
What is the organ blood in the body?
Tafuta nafasi uweze kuketi chini.
Word number 3, or should I say third?
Salimia watu wawili watatu, waambie tunahama.
My father's sister is my daughter.
Si usalimie watu watatu, unaweza amuka usalimie watu watatu, wanne, uwaulize uko na habari tunahama, uko na habari ya kuhama ama hauna habari ya kuhama?
Word number 4, what is that action of dipping potatoes in oil? Yes,
Mwambie kanisa already imeisha.
Raise it alone is a question.
Mwambie already imeisha, ni masaa ya kuhama.
I leave you to figure it out. Hold up, I have come back because of prophetic things.
Sema amen.
Let me place it differently.
Basi salimia mtu, mwambie karibu kwa nyumba ya Bwana. Na nyumba ya Bwana tunakujaga kutafuta furaha. Kama utasikia uko na huzuni kwa nyumba ya Bwana, ujue hauko ndani, haujaingia ndani. Basi wale wanaonitazama, majina yangu kwanza ni Apostle Lawrence, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ofisi yangu ni nabii. Mungu ameniita na akanipa hiyo kipawa, na pia Mungu ananijalia na kipawa cha uimbaji, na hakikuwa kwetu, ingawa kilikuwa hakikutumiwa na njia inayofaa, kilitumiwa na njia zingine ambazo hazikumpendeza Bwana. Basi najaribu kwa vyovyote vile niweze kumpendeza Bwana, aweze kuingia kwenye familia yetu na kwenye maisha yangu. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa kukupata leo. Ni Sunday ya kwanza ya mwezi wa tatu. Ni Jumapili ya kwanza ya mwezi huu wa tatu. Nilikwambia kila mwezi lazima tuangalie kile tumefanya ili tukatengeneze uhusiano wetu na Mungu. Wale watu tulijenga na wao karibuni sana, na waona pale walikuja. Wamesema hawajaiona pastor ambaye anakaa hivyo na watu. Mimi napenda watu kwa sababu sikuwa hivi. Sikuwa hivi, hungependezwa nami. Shetani nilitumia kwa njia nyingi, nikavuta sigara, nikakunywa pombe na nikaweza kutumikishwa kwa njia isiyo ya Mungu. Basi wakati nimejua Mungu, nikimejua ya kwamba unaweza kuwa na mtu hapo anatumikishwa kama mimi na sio yeye, ni shetani ambaye anamtumikisha. Basi naweka upendo wangu na watu angalau niweze kuwafutia katika kingdom hii ya Jehova. Salimia mtu mwambie penda watu.
Penda watu, sema amen. Yesu akasema, wacheni watoto waje kwangu, kwa sababu roho za watoto ni roho zenye upendo. Ninataka nikwambie, kama utaongea kitu kivuje mtu moyo, hiyo kitu usikiongee katika maisha yako. Katika maisha yako kama wewe ni Mkristo, ukisikia kitu kitatoka kiweze kuvuja mtu moyo katika hii safari ya kwenda mbinguni, basi usikitoe, kwa sababu ya kwamba Mungu ataanza mapigo ndani yako, kwa sababu anapenda wale ambao wenye umoja, upendo. Anasema nimewaachia watu wapendane kama vile Yesu alivyotupenda. Nakukaribisha kwa kipindi cha mchana wa leo. Ni Jumapili mzuri, Bwana ametujalia hata kuona jua ni muujiza, hata kuona mwezi huu imegharimu mkono wa Bwana. Nilianguka na gari wakati ule pale, ilipoenda kuanguka kwa mitaro, nikamwambia Jehova, hata kama kuna ajabu ama kuna mtego, Bwana uweze kunijalia kwa maana nakujengea. Basi nilichomoka pale na Mungu akanijalia, kwa sababu Mungu ni wa mipango. Salimia mtu mwambie Mungu ni wa mipango, na hautakufa na kile wanasema. Salimia mtu mwambie hautakufa na kile wanasema, hautakufa na mipango yao. Si usalimie mtu mhubirie, mwambie hautakufa na mipango yao. Hawatafanikiwa kwa maneno yao, hawatafanikiwa kwa mitego yao, hawatafanikiwa kwa mitego yao. Salimia mtu mwambie hawatafanikiwa. No matter what, no matter what. Either wametega, either wakunase, utachomoka. Maandiko yanasema ya kwamba watatema mali katika kitabu cha Ayubu, mali walizomeza. Kuna vitu zimemezwa na shetani, amemeza. Watu wengi nimekuja kujiuliza kwa nini Wakristo wanakaa baraka zao haziko kwao. Baraka zao haziko kwao. Watu wengi hawakai maisha iliyo yao. Mimi nikiwa wa kwanza sikuwa nakaa maisha iliyo yangu. Nilikaa maisha ya kusubuka, nikachunga ng'ombe miaka 4 nyumba moja, miaka 2 kwingine, miaka 2 kwingine, nikachunga. Kutoka kuchunga nikaanza kulimia watu vibarua. Nikaanza kung'oa miti. Watu wakiona kazi gumu naitiwa. Mpaka nikakasirika, nikaamua. Nikaangalia maisha yangu nikaona sio hivi inatakiwa iwe. Nikafanyishwa kazi isiyo yangu. Kuna watu wanafanya kazi isiyo yao. Kuna watu wanakaa kwenye baraka isiyo. Kuna watu wanaishi kwa manyumba na sio hiyo wanastahili kuishi. Na ndiposa ya kwamba nikitaka nikwambie, mimi mapendekezo yangu ni ukae kama vile Mungu alivyopanga. Sema amen. Amen. Huyu kijana tulipatana naye akiwa na ugonjwa wa ni figo, kidney failure. Huyu alikuwa badala makojoo itoke ilikuwa inakuja kwa mikono. Huyu si unaweza shuhudia tu solo, siwasalimie kanisa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa sababu amenipatia nafasi hii ya kuwa hapa siku ya leo. Hapa ndio nilianza, na nilianza nikiwa ninavuta sigara, kunywa pombe na kula muguka. Baadaye figo zangu zikakuwa za kuharibika na kutofanya kazi. Na ninakumbuka wakati nilienda kwa hospitali usiku, wakanikataa kwa sababu ya vile nilikuwa nimechakaa. Na usiku huo mimi nikaona nitakufa. Sasa mahali ambapo vyombo hivi vilikuwa vinakaa, nikaenda nikaruka gate huko. Sasa nikasema nimebakia maombi ya pasta, na hii ikishindikana mimi nimeisha hivyo, kwa sababu sina hata pesa za kwenda kwa hospitali na hakuna daktari anataka kuniona. Sasa niliporuka kwa gate, yule pasta alitoka na panga, ndio alikuwa anafikiria nimefukuzwa na wezi, tumeenda kuiba vyombo. Lakini baadaye nikamuelezea na pasta akanipigia. Sasa ile kitu hata ilinishangaza ni ati njia ile nilipona ilikuwa njia mpaka leo huwa anacheka, kwa sababu pasta alikuwa usingizi. Kwa hivyo waliamshwa, nikaambiwa hebu ongea naye. Nikamwambia pasi, mimi nasikia makojo iko kwa mwili yangu na ninashindwa kuitoa. Basi tutafanya nini? Anambia sawa, funga macho tuombe. Baba akasema amen. Sasa mimi nikashangaa sana, nikajiuliza kweli nitapona? Baada ya dakika 10 Yule tulikuwa na yeye, mimi nahisi kukojoa. Akaniambia enda pale, enda pale, enda pale, hata usiingie hapa, enda pale. Nilikojoa karibu sufuria mzima. Na makojo yote ikaisha kwa mwili. Na kutoka hiyo siku sijawahi rudi nyuma tena. Na tukaendelea.
Oh, kwa hivyo watu wa figo unaweza ambia kuna uponyaji.
Kuna mponyaji. Yesu anaponya kupitia mtumishi. Na msiwe na woga na muwe na imani, muitikie. Yeye ndio daktari wa kwanza. Kwa maana mimi nilikataliwa na hospitali zote. Mimi hata sikuwa na pesa, wacha hata kukataliwa. Pesa yenyewe hata sikuwa nayo ya kujitetea. Lakini maombi iliniondolea ugonjwa yenye tungekuwa tunatumia pesa sijui kwenda India wapi, na labda hata singekaa, ningekufa tu. Lakini sasa nimefanikiwa na hata nimefanyiwa deliverance hapa hapa, nilikombolewa hapa nikiwa nataka kutoroka juu nilikuwa nasikia nimejawa na sijui nini, nikakimbia. Pastor akasema rudisha huyo hapa, na kutoka hiyo siku akasema nimekombolewa na nitakuwa mtu mkubwa. Na kusema kweli mimi hata leo huwa sielewi, Mungu ameniinua kabisa. Nasema ni asanti na muzidi kuamini Bwana.
Mungu akubariki sana. Wewe ambaye uko hapo nyumbani unasikia, na hata alikuwa analazimishwa na watu asimame MCA kule kwao Nanyuki. Nimeenda mpaka kwao, mama yake alisema anataka kuniona, ni kwa sababu hajawahi ona mtu ameombewa akapona na njia ile kijana wake amepona. Na ninajua ya kwamba hata wewe uko hapo labda umefika mwisho. Ningetaka siku ya Wednesday na siku ya Tuesday. Tuesday kuanzia wiki hii nitakuwa na hapa chini, kwa maana nimeona nikiwa pale watu wanakuwa na morali ya kufanya kazi. Na Tuesday nitatengeneza mwafuli hapo siku ya Jumanne, wewe kuja hapo takuhudumia na Mungu uzima atakubariki. Wednesday niko deliverance kama kawaida hapa kanisani saa 8, kwa maana kuna vitu ambazo ziko ndani yako na wewe hauna uwezo wa kuzitoa. Naona mtu mmoja, maandiko yanasema, ujumbe wangu wa siku ya leo, kama adui hataogea naye Mungu hatakutetea. Kama adui yako hataogea na hatafanya vile ambavyo anatakiwa kufanya, vitu vingine vinakujaga ili sisukume mtu katika uwepo wa Bwana. Kama jambo hiyo haitafanyika, hautaweza kufikia hatima yako. Mimi nataka kusema hivi, adui yako wakati anapiga kelele, usijali na usijarishwe naye. Kile ambacho nataka nikuambie, angalia uhusiano wako na Mungu ukoje. Relationship yako na Mungu iko namna gani? Ukisoma kitabu cha Sefania 2 mstari wa 8, mimi nataka kuongea na mtu ambaye amefika mwisho. Vijana niliwaambia, hata ukija hapa kwanza hatutaongea mambo ya kuokoka na wewe. Kwanza nitakuonyesha kile Mungu anafanya. Unasikia alikula muguka, alikula vitu zote na hata hakulala kwa nyumba. Nakumbuka siku moja akipewa net na mke wangu marehemu, alikuwa analala hapa kanisani. Hana nyumba, hana nini, na kwao mama yao ako na mali, wako na shamba, lakini shetani mali kwa tano. Shetani anaweza toa mtu kwao akamtumikisha na kwa vitu zingine. Walitoa kijana wakamfanya wazimu, akaenda makaburini. Mpaka wakati Yesu alikuja ndiye aliweza kurejesha yule kijana kwao nyumbani. Alikuwa havai, anakatakata nyama za mwili wake. Lakini Yesu alipokuja, nataka tujiulize, tunateseka tukiwa na Mungu kwa nini? Kwa nini tunateseka tukiwa na Mungu? Kwa nini tunateseka tukiwa na Mungu? Adui sio nguvu wako nayo. Adui sio nguvu wako nayo. Na mimi ile kitu nataka kwako ni hiyo tu. Hiyo tu. Ukiona ile gari amesimamisha pale, hata huwezi ukaamini, hata unaweza sema aliiba. Na ni masiku chache, kwa maana hakuwa kwa position yake. Na hiyo ndio mimi napigana nayo. Angalau kila mtu aingie kwa position yake. Ukisoma Sefania 2 mstari wa 8.
Sefania 2 mstari wa 8 inasema hivi. Nimeyasikia matukano ya Moabu, nazo dhihaka za Waamoni ambao walitukana watu wangu na kutoa vitisho dhidi ya nchi yao. Hakika kama niishivyo, asema Bwana mwenye nguvu zote, Mungu wa Israeli, Hakika Moabu itakuwa kama Sodoma, Waamoni kama Gomora, mali za pamagugu na mashimo ya chumvi, nchi ya ukiwa milele. Mabaki ya watu wangu watawateka nyara, mabaki ya taifa langu watarithi nchi yao.
Amen. Maandiko inasema aliweza kusikia dhihaka za Moabu na Waamoni. Akasema sasa nimesikia mahali mumefika, itabidi nipiganie watu wangu Israeli. Akasema wale mliowateka watawateka, wale mlionyanyasa na kuwaonea watawaonea, wale ambao mliofanya kuwafanya watumwa hata wao watawatumikisha hivyo hivyo, kama vile Mungu aishivyo. Mimi najua kuna mtu ananitazama na amejaribu kulilia Mungu, kilio chake hakijafika, lakini nasikia sauti ikiniambia kwamba kuna mtu leo kilio chake kitasikiwa na Bwana. Kuna mtu ataregeshewa nafasi yake kama vile kijana aliregeshewa. Kuna mtu ambaye ako hapa ama ananitazama, mambo yale anasikia ni ya kuvunja moyo, sio kwao, ni kuvunjwa moyo. Maandiko yanasema nimeyasikia matukano na manyanyaso ya Moabu, watakuwa kama Sodoma na Gomora, vile ilivyomalizwa hivyo ndivyo watakavyomalizwa adui za mtu ambaye ni wa upande wa Bwana. Kuna mtu anajiuliza kutaendaje? Hata mimi nilijiuliza kutaendaje. Nikaenda kwa manabii wakasema ya kwamba wewe ni mtu mkubwa, ile hali ya kwamba mimi ni mchunga kondoo. Nikaenda kwa wengine, mpaka wengine wanatumwa nyumbani, wanakuja wanaleta ujumbe, wanasema huyu kijana aangaliwe vizuri, huyu kijana ni mtumishi wa Bwana na ataponya wengi. Saa hiyo uponyaji uko wapi? Jamaa amechakaa. Mtu anaweza akachakaa, ni sawa. Watu wanaweza wakakukataa. Nikakataliwa na watu, nikasukumwa machungani, kule nako nikasukumwa kwingine. Lakini Bwana aliposikia kilio changu, aliposikia tu, na ndiposa natangazia mtu leo nikwambie, huwezi teseka miaka yote ukiwa na Mungu. Kuna siku wataimba nyimbo yako. Wakati Jehu alitiwa mafuta, wakati Jehu alitiwa mafuta, anga ilibadilika na watu wakavua mavazi, wakasema Jehu hata kanyanga chini tena. Anointing ni ya kuja kubadilisha hali ya mtu. Tusitembee na wewe hivyo, tusitembee na wewe. Na kuna watu niliambia tukijenga, mimi tukienda na wewe miezi mitatu nisione change, lazima nitachunguza ni nini. Sura itaonyeshana. Kwa maana anointing ni ya kuja kubadilisha. Anasema ya kwamba hakika, nikaongea na Sefania, hakika ya kwamba wa Moabu sasa nimesikia vile wamefanya watu wangu. Sio kusema hawaonekani. Wale wanaokuharibu sio kusema hawaonekani. Mungu ako na timing yake. Salimia mtu mwambie Mungu ako na timing yake. Wanapewa wakuja kuja tu, wakuja kuja tu, wakuja kuja tu, mpaka wafike mahali Mungu aseme sasa bahari meza wao. Bahari. Sisalimia mtu mwambie maadui sio nguvu wako nayo. Sema amen. Mungu anataka wajue ni wangapi na nguvu zao zimefika wapi. Akasema ya kwamba hakika wa Moabu sasa kelele yao imefika mwisho. Kuna mtu amepigiwa kelele sana na madeni. Kuna mtu amepigiwa kelele sana na magonjwa. Kuna mtu amepigiwa kelele sana na pressure. Sema amen. Dawa iko. Salimia mtu mwambie kuna dawa. Na sio kanyimbo ile kuna dawa, kuna dawa. Hapana. Dawa original. Na ndio hii dawa original. Na ukikunywa, ukimeza, ukubali kumeza tu, maisha yako yatabadilika. Salimia mtu mwambie ni dawa umekataa. Wewe mwambie wakabila, wewe ni dawa ulegete we. Na leo utakunywa cha lazima. Sema amen. Kuna watu watatibiwa mpaka kwa ndoto. Wataona daktari na kabuti shindano. Huyo ni malaika.
Salimia mtu mwambie uko na ugonjwa gani wewe? Mwambie atengeneza sura hapa, hakuna kuharibu sura. Hapa hakuna, hapa hatujakuja kulia, tumekuja ku sema amen. Hata tutaenda na pale uone kama nasema kitu kinafanyika ama hakifanyiki. Watazika vitu zao nasi tutataja Yesu. Sema amen. Washikane mikono tuseme Yesu. Halo. Salimia mtu mwambie adui yako anafanya kazi ya bure. Hata watu. Adui yako ni mjinga. Anafanya kazi ya ujinga. Kwa maana Mungu, mbingu ikisema ni wewe, nobody can stop God direction. Akisema ni wewe leo, nyimbo yako itaibwa. Na haitaibwa Kenya tu. Itaibwa mpaka nchi za mataifa. Waseme kuna nabii anaonekana kama vile anaonekana mpaka Uganda. Watu wanasema watakuja, wanagojea wafuge sijui ya Ramadhani wakuje. Kwa maana wameona mama anachota maji na alikuwa hatembei vizuri miaka 14. Salimia mtu mwambie change. You need change. Sema amen. Hapa mimi hata rasta simfukuzi, namwambia katengenezwa na hapo, enda saruni itengenezwe vizuri. Ukinyoa sitakwambia. Kwa maana ndege ukienda kupanda ndege utajiona tu uone ai sifanani na kule ninaenda. Salimia mtu mwambie gojea kidogo wafanyiwe kazi. Sema amen. Wafanyiwe. Kuna kazi inafanyika kiroho. Sema amen. Salimia mtu mwambie gojea kazi ifanyike pole pole, pole pole, mos mos, pole pole. Utaona tu matokeo. Mtu ambaye alikuwa amekataliwa kama mimi. Sema amen. Hawatachinja mbuzi kama hauko. Lazima ugojewe. Nilikwambia sio lazima ualikwe, unaweza jialika. Sasa mwaka huu ni mwaka wa kujialika. Mwaka huu sio mwaka wa kualikwa, ni mwaka wa kuchukua sahani na kuchota. Usalimie mtu mwambie usisubae. Hapana subaa, hapana subaa. Mwaka huu hapana subaa. Unajua kuna watu hawana timing. Walinyang'anywa na shetani. Maandiko yanasema katika Ezekieli. Ukisoma kitabu kwanza, ukienda kitabu cha lazima maisha yako uwe na mtu aliye na nguvu za kiroho. Awe akinena kwa anga yako. Awe akinena kwa anga yako. Uwe na mtu aliye na nguvu za kiroho, nabii. Uwe na mtu aliye na uwezo wa kiroho. Anene kwa anga yako. Ukilemewa ananena. Kwa madeni ananena. Mama mmoja ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili 4 inasema bwana yake alikufa na madeni. Naye yule alikuwa na deni yake akaja akasema atachukua watoto kwa niaba ya deni. Huyo mama akawa mwerevu, alikuwa na nabii wake. Salimia mtu mwambie kuwa na nabii wako na usirandarande kwa madhabahu. Leo Bwana ameniambia watu wachunge, wachunge. Nikaambiwa watu wachunge. Ni kwa maana kuna watu watakufa wakilandalanda. Ha? Nimeambiwa na Mungu ya kwamba naweza kuja kukutetea na tuko watano. Tunang'ang'ania hapo. Hutajua ni nani wala nani. Utakufia katikati tu. Kwa sababu ya kwamba lazima uwe na mtu wako, nabii wako, uwe na Joshua wako. Kikiumana unaenda kwake na anakujua kiroho na kimwili anakujua. Huyo akiniita kwa si, unasikia aliponywa, nilikuwa naongea tuna usingizi na nasema amen. Kwa sababu mimi ni nabii wake. Hata nikimwambia sema amen, simu already mimi nilikuwa nimekata. Hata watu wengi nawaombeaga hivyo kwa maana nasikiaga already imeshakwisha kutendeka. Salimia mtu mwambie sio maombi mengi wala kukanyagwa tubu ama kupakwa mafuta na Yohana. Una shida ukigaragario hapo? Hapana, you need faith. Unahitaji nabii wako. Sema amen. Sio manabii, nabii. Huyu mama alienda, ukisoma utasikia alienda kwa Elisha. Na Elisha akamwambia enda uokote vyombo, omba. Na usiokote vichache. Akarudi tena akamwambia sio wengi wanarudi wakipata, hapana hawarudi. Na hapo ndipo tunaishia. Hawarudi. Hawarudi. Hata wale wameponywa hawarudi. Inasema hivi, mama alipoona na akajua Elisha ako wapi, akaenda akamwambia, hebu soma kidogo usikie.
Inasema hivi, mke wa mmoja wa wana wa nabii akamlilia Elisha akamwambia, mtumishi wako mume wangu amekufa, naye unajua alikuwa anamcha Bwana. Lakini sasa yule anayedai Anakuja kuchukua wanangu wawili kama watumwa wake. Elisha akamjibu, nitawezaje kukusaidia? Niambie una nini ndani ya nyumba yako? Akasema, mtumishi wako hana kitu chochote kabisa isipokuwa mafuta kidogo. Elisha akasema, zunguka kwa majirani zako wote, ukaombe vyombo vitupu, usiombe vichache. Kisha ingia ndani na kuufunge mlango, na wewe na wanao mimina mafuta kwenye mimina mafuta kwenye vyombo vyote, na kila kimoja kinapojaa weka kando. Yule mjane akaondoka na kujifunga ndani ya nyumba, na yeye na wanawe wao wakamletea vyombo, naye akaendelea kutimiza mafuta vyombo vyote. Vilipojaa, akamwambia mwanawe, niletee chombo kingine. Lakini mwanawe akajibu, hakuna chombo kingine kilichobaki. Basi mafuta yakakoma kutiririka.
Amen. Sikiza. Aliambiwa na Elisha, uko na nini kwa nyumba yako? Kawaida yetu ni kidogo, ni tumafuta tu, ni tumang'otore tumebaki hapa kwa mfuko. Miujiza haitendekaki kwa njia ya ukubwa. Miujiza ni imani inaumba miujiza. Nabii ataumba kwa sababu yako. Wewe ndio utapea nabii nguvu ya kutenda hiyo muujiza. Ni kwa sababu kama utatii na kama utakuwa na nabii wako, ukienda kwake already ako na jawabu. Alikuwa achotwe, alikuwa watoto waende. Maandiko yanasema alipomimina akarudi kwa Elisha, akamwambia nifanyeje? Akamwambia enda uuze ulipe deni, na hiyo itabaki ukule wewe na wanao. Salimia mtu muulize, uko na nabii wako? Ako na nguvu ya kunena kwa aga yako? Umempatia ruhusa ya kunena kwa aga yako? Na njia gani? Na njia gani? Njia ipi? Njia ipi? Ile mjengo kuna watu watakuwa mabilionea wakijenga ile. Kwa anga yangu, na wacha nikwambie, kuna watu watatoka from nowhere waje wakubariki kwa sababu ya ile mjengo. Kuna watu watapewa mpaka viwanja kwa sababu ya ile mjengo. Kuna watu watapata mpaka manyumba kwa sababu ya ile mjengo. Watu wakisikia vile Mungu anavyosema, hakika ya kwamba hakuwagi na uzito ama ulemavu wa kiroho. Kile kinafanya ulemewe ni kwa sababu huna nabii utakayeenda kwake na hakika roho yako inamjua na inampenda. Mimi nikaambiwa enda umpatie na uombe. Basi ikawa hivyo. Kuna mambo mengine utasababisha afanyike ni kwa sababu yako wewe. Huyo mama aliangalia, alifanya mahesabu yake akasema, he, nikikaa watoto wangu watachotwa, nikikaa hapa nani ako na uwezo? Ni Elisha ndiye aliye na uwezo wa kufanya nilipe madeni watoto wangu wasije wakachotwa. Sema amen. Salimia mtu muulize, deni utalipa na nini? Na uhakika naona huna pesa kwa mfuko, lakini kulipwa italipwa. Lakini kulipwa. Salimia mtu mwambie italipwa. Sema amen. Maisha yako, anointing ni ya kubadilisha. Ukisoma Isaiah 61 inasema ni wale waliofungwa jela watangaziwa habari ya kufunguliwa kwao. Mungu aliniambia nimekupa power ya kunena na utaona wale watapona. Sitang'ang'ana hapa, enda pimwa. Enda pimwa pressure. Enda pimwa, utakuta hakuna. Kwa sababu Mungu alisema ya kwamba nimekupa power ya kunena tu kwa anga zao. The more unatafuta Mungu zaidi unafuata Mungu, anakupatiaga power ya kufanya mambo. Sema amen. Sio adui yako na nguvu, ni wewe haujaingia kwa system. Haujaingia kwa system ya Jehova. Sema amen. Lile sanduku liliua Uza likabariki Obedi Edomu kwa miezi ngapi? 3. Mpaka Daudi akaona hivyo akasema, endeeni lilo sanduku la agano, kwa maana mali yote itaenda. Haijalishi kwenu ni wangapi, haijalishi hujasoma, haijalishi ya kwamba ni mambo mangapi yanaongewa kwa aga yako. Unahitaji sauti moja kutoka kwa Bwana. Moja tu.
Aseme nyimbo zako zibadilike. Ni nabii aambiwe tu mbingu ikaseme tu hakika. Mmoja ameniletea ujumbe, akaenda mlimani akaongeleshwa na Mungu. Ameenda akaomba. Akaambiwa na Mungu. Huyo ni mtumishi wa Mungu. Huyo ni mtu anaweza fanya miujiza mikubwa sana. Lakini wacha niwaambie kitu moja. Hii vita mnaona mnapitia, shida sio wewe wala huyo mwingine. Inaonekana. Wameshagundua kuna mahali unaenda. Wameshagundua kuna baraka unaletewa. Wameshagundua kuna mjengo wako utaanza. Na ni lazima walete furugu kwa njia zote. Lazima watumane kwa njia zote mama. Lazima wajaribu ili ya kwamba usifikie. Angalia Yesu akienda mahali kotano, bahari inaleta mchafuko. Angalau wa withdraw, mpaka wanaamusha Yesu, Yesu tutakufa. Kwamba jamaa kule kuna mtu amefungwa na legion. Hawataki wafike. Hii mawimbi yote left and right. Sio kitu kingine. Sema amen. Mbona saa ile anajenga ndio gari inapata accident? Mbona saa ile nimenunua ndio ingine kwa mto? Mbona saa ile naenda kuvuka unasikia tu mfurugano ili ya kwamba nikufe moyo niseme ah. Kwa maana wale wanakuja ndio wagonjwa zaidi ili wapate kuponywa. Salimia mtu mwambie ukiona kuna vita kwa aga yako, wewe ni mkubwa. Wewe uko na baraka kubwa zinakuja. Na yule anafinyiliwa, huyo ndio ako na nyota. Hakufinyiliwa watu hawana nyota. Shetani hana shida na umbo lako. Ako na shida na maono. Maono yako. Na ukiona nyumba ambayo inajaa tu magonjwa, hiyo familia kuna hao watoto hao wanasumbuliwa, hapo ndani yake ukichunguza kuna mtoto ambaye ataponya. Atatumika na njia ya kuponya. Mimi nilisumbuliwa sana na tumbo nikiwa kijana mdogo. Tumbo ilinisumbua sana. Ilikuwa inaniumaga mpaka naenda na magoti. Lakini siku moja nikaota ndoto nikiombea watu wanapona. Yangu ikaondoka. Yangu ikaondoka. Zamani Mungu akinihudumia nilikuwa nasikiaga vile unasikia. Kama ni goti naletewa hiyo uchungu ya goti. Kama ni kichwa naletewa kichwa. Ili Bwana anitrain. Huyo mtu ni mgonjwa wapi? Lakini kwa sababu shetani alikuwa anapigana na mimi, angalau nisipatane na wewe nikuinue. Aniue kabla. Salimia mtu mwambie hukuliwi bure. Na ushambuliwi bure. Kuna kitu kinakuja. Kuna irathimo iroka. So salimia mtu mwambie kuna baraka inakuja. Msichana wakati anaenda kuolewa, hapo ndipo kunatokeaga wa kuambia huyo kijana maneno. Unaoa huyu, unajua kwao, we unajua kwao, huyu hata aliacha watoto nyumbani na labda huna hata katoto. Umemwangalia miguu vizuri, hata atembeagi straight, sionage miguu moja anapelekaga. Sasa ndio utasikia story. Kijana akitaka kuoa ndivyo utasikia story. Ulimwangalia macho ni hata analiaga. Na sio kulia, ni vumbi saa nyingine unafanya. Lakini wataongeza chumvi na kachumbari. Angalau kijana withdraw, angalau msichana withdraw. Salimia mtu mwambie usi withdraw. Sema amen. Utaambiwa kasoro. Hata kuna mwingine pale Dagoretti alisema mimi sitaki Kamau. Mimi sio Kamau. Anajua majina yangu yote. Na mimi ndiye nalijijua. Sema amen. Na anakuwa na msimamo huyo, mimi si. Sema amen. Salimia mtu mwambie ukisikia wakipiga kelele, mbele kuko salama. Mbele kuko salama. Si usalimia mtu mwambie ukisikia wanapiga kelele, mbele kuna kitu. Mbele kuna kitu mama, mbele kuna kitu. Nimesema nikaambia kijana wa my sister. Akaniambia ako Mtwapa. Hapo hapo kile kilipiga ni kutafutiwa kiwanja. Akili yangu ilipiga tu, si Mungu Mtwapa. Nani anajua bei ya mashamba hapo? Kaanza kuambiwa hata unaweza lipa pole pole. Salimia mtu mwambie mashamba iko. Kwenda tunaenda. Nikapiga simu pipeline, nikaambiwa iko, kuja utaona. Sema amen. Hawapigi kelele kwa sababu gani? Watu hapo watainuliwa. Nyumba hii watu watainuliwa. Kuna watu wananitazama watainuliwa. Kuna watu watafunguliwa milango. Inua mkono wako sema Bwana Yesu nifungulie mlango.
Waone mambo ya kuongea. Nifungulie mlango wa nyamaze. Inua mkono wako useme, Bwana, nifungulie mlango wa baraka ili waongee ingine. Nifungulie mlango wa gari ili waongee ya nyumba. Nifungulie mlango wa nyumba ili waone ya kuongea. Jehova, wapatie maneno kwa midomo yao. Receive that word in the mighty name of Jesus. Sema amen. Kama hataongea hauko uhai. Kama hataongea hauko. Lakini ukisikia wakisema, hey, wachana huyo pastor, hata sio wa ukweli, ujue huko. Ujue? Sema amen. Wanaongea ili ukufe. Yule mama hakuuawa na yule mtu alikuja kuchota, lakini alijua Elisha ako na uwezo wa kunilipe hii deni na hakika watoto wangu wasiende utumwani. Salimia mtu mwambie kuna uwezo unakuja. Kuna uwezo, kuna watu wanakutakia wakuondoe kwa kazi yako. Lakini wakijaribu hata wakiweza kukuondoa, ile kazi unaenda kupata, my friend, ni kazi nzuri na ni kazi kubwa na ni kazi ya baraka. Inua mkono wako useme, Bwana Yesu, ninaomba hiyo kazi, nimeigoja sana, nimeigoja sana. Nikaota ndoto, nikaambia mama yangu, nimeota ndoto nikiwa katikati ya mabasi nikiendesha gari yangu. Akaniambia, Kamau, hujatoa bagi begu, kwa sababu yanaona matope na nyumba za nyasi. Nikamwambia nimeota nikiwa katikati ya Kenya basi na gari ni pale town katikati na sijakuja. Amen. Ilikuja kutendeka, nikajikuta katikati ya mabasi na niko na gari yangu na ni mimi naendesha. Salimia mtu mwambie kuanzia leo kuna kitu kitaenda kutendeka, kishangaze watu kwenu Murang'a, kishangaze watu kwenu kule Masaini, kishangaze watu. Kalitoka tu hapa, kalitoka tu. Amen. Watakuwa wanasema na kalita, na kalitoka. Na story ya kwanza wataanza kusema na kanaabudu majini. Watu hawaonagi kitu kingine. Sasa hiyo ukibarikiwa brother, utasikia alienda wapi? Kwa majini. Uwe na gari kubwa upitie kwenu, utaona mpaka wamama wanakimbia. Unapea mtu lift anakuambia nafika hapa. Nilipea mwingine lift akasema nafika hapa. Na nikaenda nikasimama kwa duka. Ile safari alienda hataki kuingia kwa hiyo gari kwa sababu ni ya majini. Salimia mtu mwambie kuanzia leo utabarikiwa, washangae. Wacha nikwambie, kuna watu utajaribu kupea lift wakatae na kunanyesha. Kwa sababu unajua umaskini inashikaga mtu akili. Kila gari unaona gari kubwa ni ya kutoa ulimi. Itatolewa ulimi. Hiyo ndio wanakunywaga damu. Badala upande tu tap that ano huwezi panda kwa sababu ni we haujui Yesu vizuri. Yesu, maandiko yanasema, Daudi alisema hata kama nitawekwa kitanda kwa shetani, mkono wako uko na nguvu ya kufanya nini? Ya kunitoa. Sema amen. Watapanga labda ni kukushika mateka, lakini Bwana asababisha ya kwamba washikwe na uoga. Uingie tu aanze kutetemeka. Sema amen. Uingie tu aanze kuogopa. Sema amen. Receive that word in the name of Jesus. Kuanzia leo uoga iondoke kwa anga yako. Salimia mtu mwambie uoga iondoke kwa anga yako. Kuanzia leo uoga iondoke kwa anga yako. Kama kuna biashara unafikiria kufanya, wacha kusema kushindwa. Kwanza fanya. Kwanza. Na sijajua watu hapo hawajui. Nilikwambia, unaona tulisema nini? Watu wajiandikishe kwa memba. Nikaangalia nikaona kuna watu wako na uwezo, ni sawa. Hata wanaweza toa mwezi. Sikatai, hata wewe toa kwa sababu ni faida ya kujenga kanisa, si ni sawa? Na mimi wacha nikwambie, nasemaga wacha niwe dona. Nisaidiaga watu, sawa? Si ni sawa? Tushike kitu moja. Tushike kitu moja. Naweza toa hata Sunday 1000 ama 2 mimi. Kwa sababu ya kwamba kwa anga yangu ni mimi natengeneza njia, si ni sawa? Wewe unaweza shindwa ama uone ya kwamba hii njia ya kwamba inanifinyilia. Wewe unabakiaga nyuma. Na ndipo nasema hii, usikize vizuri. Kuna watu wanaongea wanasema sijui Baba Peter sijui nini nini. Kama uko na shida na hiyo 200, si yako hapa. Si yako hapa. Utamkuta pale urudishiwe. Lakini usiongee vitu vibaya kwa anga ya mtu. Mimi nikiamini mtu na kuamini roho safi. Sema amen. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Apostle hastahili kuuliza mtu habari zako. Mimi naendaga tunaomba. Kwanza sinahudumia watu hapa life life. Kama naona ndani yako mara naona figo nini ingine siwezi ona. Sisalimie mtu mwambie kuanzia leo. Tunafanya hivyo tujenge kanisa. Jina la Bwana litukuzwe.
Kama sasa ukienda uone ile kazi pale nimechapa, hata utafurahi. Useme tuko na baba. Sema amen. Salimia mtu mwambie tuko na baba. Alo, unajua wacha nikwambie, mimi hata nataka hivi kama kutakuwa na uwezo, niliomba Mungu. Nikasema unaona nalima shamba, nalima maharagwe, nalima mahindi, nalima hizo zote, nimesema hakuna kitu nitauza. Nitakuwa nikiangalia wale shosho. Naona wale guka, na nimeanza wanaletewa, wanapelekewa debe moja. Kama ni kusiaga, wanasiagiwa, wanapelekewa ikiwa nini? Unga. Nani atabarikiwa? Nani atabarikiwa? Ni wale wanakula ama ni yule anatoa? Yule anatoa atabarikiwa. Kwa hivyo niendelee kufanya hivyo. Hata najenga store. Wakujage kwangu. Wakujage kwangu. Wewe ukisema kuchoka, mimi sitachoka. Wacha nikwambie, kuna mtu amelipa hii kanisa, amelipa watchman miaka 5. Hata sio 6, 5, sio 5 kama 6. Alone. Salimia mtu mwambie tafuta baraka yako kwa njia zako. Mwambie kwa kabila yako sheria kirathimo na njĩra ciaku. Yeah. Kama utaweza kuingiza mkono kwa mfuko wangu wa kiroho utoe mabilioni, sikuna njia. Si usalimie mtu mwambie kuanzia leo. Uangalie yako, wachana na mwenzako. Unaona wale wote walijiandikisha tukajenga na pale, hakuna wa kanisa alikuja. Hakuna alikuja, labda wawili ama mmoja. Wale wanajenga ni wageni na ndio wale wale vijana wale unaona rasta nini. Hao. Tuna shida na wao. Hata jana tulikulia ugali kwa mawe, utaona live tulikulia sufuria moja kwa mawe hapo. Tulikula pamoja na wao. Sasa wakasema apostle, tumefanya utafiti. Wengine wakaniambia wameenda kuchunguza kanisa mahali iko. Wengine tukiwa pale kwa kiwanja wamekuja mpaka hapa na wakaona kanisa. Wewe utavuta wangapi? Salimia mtu mwambie umevuta wangapi? Salimia mtu muulize umevuta wangapi? Sema amen. Wale ambao wachani niwaambie, huyu mama amechota maji huyu na hajawahi wekelea mtungi miaka 14, amekuwa na shida. Amechota, anachota kule, anakuja anamwaga. Unafikiri atarudi na nini Uganda? Si atarudi na baraka? Si salimia mtu mwambie tunatafuta baraka. Tunatafuta baraka. Mtu na njia zake, tunatafuta baraka. Ukiangalia utaona vile watu walivyofanyiwa. Ukisoma Ezekiel 13 verse 22, sikia vile wanaonewa watu. Watu wameonewa. Watu wengi hawakai maisha yao. Na ndipo sasa unaona baraka itatupita tu. Na mimi sitaki kupigia mtu makofi, hata mimi nitapigiwa. Next round ni mimi utapigia. Amemaliza nyumba, pigeni makofi. Tupigie Bwana makofi. Amemaliza nyumba, tupigie Bwana makofi. Amenunua gari mpya. We ujiulize, hata mimi nataka nipigiwe mwaka huu. Hata we nataka upigiwe mwaka huu. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Tafuta njia, tafuta njia, tafuta njia ya ku. Unaona hii madhabahu hii? Ile baraka iko hapo, acha nikwambie. Kama unaweza funguliwa macho ya kiroho, mimi nawaombea Mungu tu awafungue. Yule aongeleshagwa na Mungu aongeleshwe kwa ndoto, aonyeshwe zile baraka ambazo Bwana ameachilia hapa, zile baraka ambazo Jehova amewapea, mtashangaa. Mmoja ameniambia amebariki, nikamwambia wewe hata bado hata hujaoja, ni kutishwa unatishwa ma kuangalia wallet yako kama utaificha ama utaianika. Salimia mtu mwambie baraka zikija ficha. Ficha. Sema amen. Ficha. Halo. Hata usikiwe ukionekana kwa kamera we. Sema amen. Hata unaweza amukia mtu tu kiti, wewe acha akalie, wewe kalia kamawe. Lakini akishajua, akikuja kujua ni nani aliamukia hiyo kiti, atashangaa. Salimia mtu mwambie kuanzia leo watakuheshimu. Ukisoma Ezekiel 13 verse 22, nataka tutaenda na pale tukaombe, tuombee mjengo, tuombee, tuambie Mungu, tukae kama ni saa moja tukiomba hapo, tuambie Jehova tunataka utupatie mali kwa sababu tunataka tukujengee nyumba. Wale walikuja kuchota maji, thank you. Thank you. Thank you. Wamekuja mpaka unaona tunapingwa kuchota maji. Shetani alikuwa amesema mjengo hautajengwa. Mpaka unaona tunapingwa tusipate maji, lakini kasema liwalo na liwe, kanisa ya Bwana itafanya nini? Itajengwa. 13:22 inasemaje? Nataka nikuombee tu mwezi huu. Mwezi huu wale walioshika baraka zako waachilie. By fire, By force in the name of. Salimia mtu mwambie ni cha lazima. Na kama kuna mtu anapanga kung'oa kwa nafasi yako, tunamng'oa leo. Yeye ndiye ataondoka katika jina la Yesu. Kama kuna roho itasababisha inaharakisha kuja kung'oa, tutaing'oa kabla ya ikung'oe. By fire in the name of Jesus. Jina la Yesu ni ngome imara, wale wanaolikimbilia wanapata msaada. Ukisoma Ezekiel 13 verse 22 inasemaje?
Inasema hivi, kwa hilo ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, katika ghadhabu yangu nitauacha upepo